Hadathana Ali ibn Abdullah, amesema, sikusema kitu hapo kwamba nani kasema, sio? Huyu ni al-Imam al-Bukhari. Tukiacha tu hivi hivi, huyu ni Imam Bukhari. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kwa hiyo utaweza kusema hivyo, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana Ali ibn Abdullah, ametusimulia sisi Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih As-Sa'di maulahu, kunia yake inaitwa Abul Hasan, maarufu kwa jina la Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini. Huyu bwana ni mtu madhubuti, tena ni imam, ni imam katika ilmu ya hadithi, bali wanasema kwamba alikuwa ni a'lamu ahli asrihi bil hadithi wa ilalihi, alikuwa ndiye mjuzi zaidi katika zama zake katika ilmu ya hadithi na ilali za hadithi, ilmu al-ilal, alikuwa ni bingwa aliyebobea. Mpaka Imamu al-Bukhari, maana huyu ni shekhi wake Imamu al-Bukhari rahimahullah. Imamu al-Bukhari rahimahullah ta'ala na hifdhi yake kubwa alionayo na elimu zake nyingi. Imam Bukhari alikuwa ni mtu ana ilmu na hifdhi ya ajabu ambayo pengine aqimati an-nisa'u an yalidna mithlah, wamekuwa matasa wanawake kuzaa mfano wake, pengine hapatikani mfano wake katika asri hii. Hatujai kusikia kwamba katika zama hizi baada yao kwamba kaja mtu ana hifdhi inayolingana na al-Imam al-Bukhari. Allah ndiye anayejua kwa waja wake, lakini katika waliohifadhiwa na maelezo yao kwa ahlul ilmi hajapatikana. Al-Imam al-Bukhari ni mwanafunzi wa Ali bin al-Madini, mpaka anafikia kusema mastasghartu nafsi illa inda Ali ibn al-Madini, sijawahi kuidharau nafsi yangu, kuiona ndogo nafsi yangu isipokuwa mbele za Ali ibn al-Madini. Watu naona mimi na elimu, lakini nikikaa kwa Ali ibn al-Madini bado najiona mimi ni mtoto, sijui kitu kwa yale mambo ya fawaid na ilmu wanayoitoa pale. Mimi nikikaa kwake najiona bado kumbe mimi sijui, Kwa mimi mjinga. Hiyo iko kwa wanadamu wote wanazidiana, fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa sababu ukikaa mbele za wajinga watupu watakusifia kuona kwamba huyu labda daraja zake kama kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim hao, na ukajiona hivyo kwamba mimi ndio Ibn Qayyim wa eneo hili, kumbe hamna kitu ukilinganishwa na watu wenye kujua. Wewe hauko kabisa katika kila fani. Au wakitajwa maulama, wajua nyinyi maulama bwana, basi unajua wanae umo kina Ibn Uthaymeen wamo, kina Ibn Baz, ndio nyinyi maulama. Na wewe wajiona kama vile na wewe umo katika orodha hiyo. Lakini ukikaa mbele ya vikao vya ilmu utajiona kwamba namna ulivyokuwa haumo, wajitoa mwenyewe, ona mimi kwa hapa mimi sipo. Sasa Imamu al-Bukhari anasema akikaa mbele ya Ibn al-Madini ajiona mdogo kwenye ilmu, hajui kitu. Ndio huyu shekhe wake hapa. Na Ibn al-Madini ana shekhe wake anaitwa Sufyan ibn Uyayna, katika mashekhe zake Ibn Uyayna. Sasa Imamu Sufyan ibn Uyayna akikaa anasema mimi nikikaa kusomesha basi sema kuntu ata'allamu minhu akthar, kuntu ata'allamu minhu, nilikuwa mimi najifunza kutoka kwake, kutoka kwa mwanafunzi, kutoka kwake yeye zaidi, mimma yata'allamu minni, kuliko vile anavyojifunza yeye kutoka kwangu. Mimi napata faida kutoka kwake. Kaanna Allah khalaqahu lilhadith, kana kwamba Allah amemuumba kwa ajili ya hadithi tu, kwa namna alivyo. Sasa ukiangalia, ukielezewa sifa na hali ulizokuwa nazo maulama kama al-Imam ad-Daraqutni, Ali ibn Umar rahimahullahu ta'ala ad-Daraqutni, alafu ukiambiwa kuna kina Imam al-Bukhari au si mchezo, sijui unapata, kwa sababu al-Imam ad-Daraqutni ameandika kitabu chake al-Ilal kwa imla, ya asema watu wanaandika kwa dictation, kusema hivyo wanaandika kwa hifdhi. Wewe ukiambiwa soma, chukua karatasi 10 hizi, soma hapa mpaka hapa, alafu umeelewaje? Huwezi kuelewa na umesoma.
Si rahisi kuelewa. Kwa hiyo watu walipewa uwezo mkubwa kabisa wa kiilmu, na wao wakikaa mbele za watu wa ilmu wajiona wadogo. Ujinga umeshtadi sana katika wakati wetu, katika zama zetu, mpaka wajinga wakawa ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Allahu almusta'an. Kwa hiyo kila wakati na mambo yake. Ali ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala, bwana huyu kwa namna alivyokuwa na insafu katika jambo la dini, pia aliwahi kuulizwa kuhusu baba yake. Wewe wasemaje kuhusu baba yako Abdullah ibn al-Madini? Thiqa, tuchukue kwake ilmu. Angalia jarhu wa ta'dil walivyokuwa na insaf. Watu wa hadithi wanasema aliinama chini akatafakari, kisha akanyanyuka, akanyanyua uso, akawa anatoka na machozi analia. Anasema, jamani, ukweli unasema babangu mimi ni dhaifu, msichukue elimu kutoka kwake, msichukue hadithi kutoka kwake. Kwa hiyo walikuwa hawamfanyii mjamala yoyote. Mtu yuko tayari kumjeruhi babake ili dini ibaki. Babangu sio unajua mzee yule, unajua hivi, akaanza kumtetea baba. La, abi dhaifu fala ta'khudhu anhu, babangu ni dhaifu, msichukue kutoka kwake. Unaweza. Lakini watu walikuwa katika insaf. Ndio huyu Ali ibn al-Madini, shekhe wake al-Imam al-Bukhari. Qala hadathana, kwa tushamtulia maelezo huyu, tukija mara nyingine tutamtaja tu kidogo kwa sababu atakaririka humu ndani. Qala hadathana Yahya ibn Sa'id, amesema ametusimulia sisi Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh, Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh At-Tamimi, aitwa Abu Sa'id Al-Qattani, wenyewe wanamuita Yahya ibn Sa'id Al-Qattani. Kuna Yahya ibn Sa'id mwingine, Yahya ibn Sa'id ibn man? Na Yahya ibn Sa'id Al-Ansari ametangulia katika hadithi ya jana. Katika hadithi ya kwanza Yahya ibn Sa'id Al-Ansari, na huyu ni mwingine anaitwa Yahya ibn Sa'id Al-Qattan Al-Basri, ni mtu thika, mutqin, hafidh, imam huyu. Amefariki mwaka 198 akiwa na miaka 78. Amefariki mwaka 198 Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. Yule mwingine ni Yahya ibn Sa'id ibn Qais Al-Ansari, yule amefariki mwaka 144. Huyu mwaka 198. Kwa hiyo yule ametangulia kufariki kwa miaka 50 na ngapi? 54 takriban, sio? Miaka 54. Ukafariki 198, yule kafariki 144. Ni kipande kirefu hicho cha umri wa mtu. Qala hadathana Sufyan, amesema ametusimulia sisi Sufyan, na huyu si Sufyan yule aliyetangulia mwanzo. Tulimtaja Sufyan sisi, lakini Sufyan huyu ni Sufyan ibn Sa'id, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq Ath-Thawri, ni Sufyan Ath-Thawri huyu. Abu Abdullah Al-Kufi, ni mtu wa Kufa, naye ni thiqa, hafidh, faqih, imam, hujja. Amefariki mwaka 161 akiwa na miaka 64. Sufyanu Ath-Thawri. Na yule mwingine ni Sufyanu ibn Uyayna, huyu ni Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq Ath-Thawri, na yule mwingine ni Sufyan ibn man? Ibn Uyayna al-Hilali, Ibn Abi Imran al-Hilali, mtu wa Kufa. Yule amefariki mwaka 198 na huyu amefariki mwaka 161. Kwa hiyo ni tofauti, hata mashehe zao wametofautiana, wako tofauti kidogo, na wameshirikiana kwa baadhi ya mashaikh, na wametofautiana pia kwa wanafunzi, isipokuwa baadhi yao wameshirikiana, lakini kuna kundi lafahamika kwamba hili ni kundi la wanafunzi wa Sufyan ibn Sa'id Ath-Thawri, ibn Sa'id ibn Masruq Ath-Thawri. Qala hadathana Mansur, Qala hadathana Mansur. Mansuri huyu ni Ibn al-Mu'tamir As-Sulami, Mansur ibn al-Mu'tamir As-Sulami, kunia yake inaitwa Abu Attab, Abu Attab wa ain kisha ta ina shadda, baada ya ta ina shadda kuna alifu, atta, mwisho kuna ba, Attab, sio Khattabi wala Hattabi, ni kwa ain, atta kwa ta, ta ina shadda, Attab Al-Kufi ni mtu thiqa thabt, amefariki mwaka 132. Mansur ibn al-Mu'tamir As-Sulami mwaka 132. Na yeye Mansur amepokea kutoka kwa Mujahid, Mujahid ibn Jabr, Mujahid ibn Jabr, kunia yake inaitwa Abul Hajjaj, Abul Hajjaj Al-Makhzumi maulahu, ni maula wa Bani Makhzum, maula wa Bani Makhzum, ni mtu wa Makka, tena ni thiqatun imam katika elimu ya tafsiri na katika elimu nyingine. Amepokea elimu nyingi sana kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika masala ya tafsiri. Ndio mara kila mara hutajwa yeye Mujahid, qala Mujahid, qala Mujahid katika tabi'in. Yeye amefariki mwaka 83 Hijiria. Kuna kauli 81, wengine wasema 82, wengine 83, wengine wasema arba wa mia. Amefariki mwaka, afwan, amefariki mwaka 101, mwaka 101 au 102 au 103 au 104, lakini amefariki akiwa na miaka 83. Hadithi zake ziko katika ashabi al-kutubi sita. Mujahid an Taus, Taus ibn Kaysan al-Yamani, mtu wa Yemen. Taus ibn Kaysan al-Yamani au al-Yamani, unaweza kusema hivyo al-Yamani au al-Yamani. Kunia yake ni Abu Abdurrahman al-Himyari, al-Himyari maulahu al-Farisi, ana asili ya Faris. Ingine wanasema jina lake Dhakwan na Taus ni laqab. Ni mtu thiqa faqih, tena mtu bora kabisa. Amefariki mwaka 106. Amefariki mwaka 106. Hadithi zake ziko kwa ashabu kutubu sita. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema. Ibn Abbas anaitwa Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Manaf ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Abdullah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu yao ni mmoja, wote babu yao ni Abdul Muttalib. Wasmuhu Shayba, Shaybatul Hamd. Abdul Muttalib jina lake ni Shaybatul Hamd. Na huyu Abdul Muttalib amewazaa watoto wengi tu, na miongoni mwa waliowazaa ni Abdullah na Abbas. Abdullah akamzaa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Abbas katika watoto waliowazaa ni Abdullah. Kwa Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib na Muhammad Rasulullah ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu ni ibn ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulida qabla al-hijra bi thalath sinin, amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua Abdullah bin Abbas kwamba Allah tabaraka wa taala amfahamishe Qur'an, mpaka kwa elimu alikuwa nayo mpaka kwa wanamuita al-bahru, bahari ya ilmu. Wana ilmu bado kijana mdogo alikuwa, lakini alikuwa na ilmu nyingi, radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Pia walikuwa wakimuita al-hibru. Hibru maana yake mwana wa chuoni, lisaati ilmihi, kwa sababu ya ule upana wa elimu yake. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa ar-Rashid radhiyallahu anhu, anasema Lau adraka Ibn Abbas asnana, lau huyu Ibn Abbas angediriki umri wetu sisi, ma asharahu minna ahad, asingeweza kuchuana na yeye, asingesudia na yoyote, hakuna katika sisi angempata. Lau adraka Ibn Abbas asnana ma asharahu minna ahad, kwa ilmu na maarifa aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ni mtu mmoja mutawadhi. Wa kaifa la waqad tarabba fi hijri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asiwe mutawadhi na hali ya kuwa alileleka katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa ni mmoja katika wale mafukaha wale waitwa abadila, wale Abdullah wale wanne wa kisahaba, katika fukaha wa kisahaba wale abadila, na yeye ni mmoja katika hao. Yani wote majina yetu Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Amr na Abdullah ibn Man ibn Mas'ud. Law adraka ibn Abbas asnanana ma asharahu minna ahadun. Katika wale abadila wa Abdullah wale wanne, wa kwanza ni Abdullah ibn Umar, na wa pili ni huyu Abdullah ibn Abbas, na watatu ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na wanne ni Abdullah ibn Zubair, na sio Abdullah ibn Mas'ud. Si katika abadila wale arbaa. Abdullah ibn Mas'ud ni katika mutaqaddimun, katika mafuqaha masahaba wakubwa wale. Hao wengine wote ni vijana walikuja baadaye. Ukimwangalia Abdullah ibn Abbas amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka mitatu, kabla ya hijra. Na Abdullah ibn Umar naye ni mkubwa kidogo kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud ni katika wazee wale watu wazima, katika fuqaha wa kisahaba, alikuwa na ilmu nyingi sana. Kwa si katika hawa. Abdullah ibn Zubair alizaliwa wakati wa najuna mwaka wa pili hijiria, au katika wakati wa hijra, ndio awwal maulud, sio mwaka wa kwanza, alikuwa awwal mauludin ulida baada alhijra. Mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya hijra alikuwa ni Abdullah ibn Zubair, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam. Baba yake ni Zubair ibn al-Awwam na mama yake ni Asma bintu Abi Bakr. Kwa hiyo ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As na Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhum. Haya, hiyo ndio sanadi ya hadithi hii. Sasa anasema nini Ibn Abbas radiyallahu anhuma? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la hijrata ba'da al-fathi, hapana hijra kutoka Makka kwenda Madina baada ya fathu Makka. La hijrata, hapana hijra, yani kutoka Makka kwenda Madina, baada al-fathi, baada ya fathu Makka. Makka ishatekwa, imeshakuwa daru Islam, kwa hiyo hakuna tena mambo ya hijra, hijra ishakatika. Lakini kilichopo jihadu wa niyya, ni jihadi na nia. Jihadi bado inaendelea na nia bado itaendelea hivyo hivyo. Wa idha stunfirtum, na mkitakiwa kutoka, fanfiru, tokeni. Mkitakiwa kutoka kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikae nyuma nyuma, tokeni. Wa idha stunfirtum fanfiru, na mkitakiwa kutoka tokeni. Muttafaqun alayhi. Hijra maana yake aliposema la hijrata ba'da al-fath, hijra asili yake ni intiqalu al-insani al-muslimi min dari al-kufri ila dari al-islam, ni kuhama mtu Muislamu kutoka katika mji wa kikafiri kwenda katika mji wa Kiislamu, ndio hijra. Na kuna shurutishwa uwezo wa kufanya hivyo kwa yule ambaye aweza kutoka katika mji wa kikafiri kwenda mji wa Kiislamu, basi afanye hivyo, bali kuikimbia miji ya maasi na kwenda katika miji yenye salama pia atakiwa afanye hivyo kwa salama ya dini yake. Mahali popote ambapo hupati umakinifu wa kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na kutekeleza zile ibada za wajibu juu yako wewe kama raia. Mahali hapo kama hupati wasaa huu, basi watakiwa uhame uende sehemu nyingine ambayo utapata nafuu ya jambo lako. Na wanawachuoni wanaeleza kwamba alhijratu min dari alharbi ila dari alislami baqiyatun ila yaumi alqiyama, kuhama kutoka katika nyumba au mji wenye kupiga vita Uislamu kwenda katika mji wa Kiislamu, jambo hilo litaendelea kubakia mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo maana ya hadithi la hijrata ba'da al-fath min Makkah ila al-Madina, hakuna hijra baada ya fathu Makkah kutoka Makkah kwenda Madina, liannaha sarat dara islam, kwa sababu Makkah tayari ishakuwa ni daru islam, walan tauda ba'da dhalika bilad kufr, na haitarudi tena Makkah kuwa bilad kufr, itaendelea vile kwa daru islam. Kwa hiyo hijra inakuwa ni kutoka kwenye mji ambao watu ambao wanaupiga vita Uislamu na kwenda katika mji ambao haupigi vita Uislamu. Kwa hiyo hijra kutoka Maka kwenda Madina haipo, lakini ile kwa njia ya umum kutoka mji fulani kwenda mji mwingine, hiyo bado ipo, itaendelea kama anavyosema Mtume swalla sallama, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, haita katika hijra mpaka tauba ikatike, wala tanqati'u at-tauba, na haita katika tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi yake. Kwa hiyo swala la hijra liko hivyo. Watu walikuwa walazimishwa kwamba watu wafanye hijra waende Handeni, Kilindi, Madina. Nyote mtoke mwende Kilindi. Sasa wao sijui wamehamia wapi. Na kweli watu wangeacha miji yao kwenda Kilindi wote, alafu inakuwaje baada ya hapo? Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kila kitu ambacho kinagusa maslahi ya umma wote lazima kisimamiwe na watu wa ilmu wanaojua masalih na mafasidi ya jambo, wenye kutazama mambo kwa upeo wa mbali zaidi na kuyatazama mambo kwa upeo wa ndani zaidi, si woga. Kikupeleka mambo unavyotaka wewe kwa jazba yako, hili jambo haliwezi kwenda namna hiyo. Au watu wakaamrishwa kwamba watoke waende maporini wakakae, wakafyeke msitu ukae huko, lakini bado katika dari ya kufuru, daru kufuru, kama unaitakidi hivyo, basi watu watakiwa wayapime mambo na waangalie kwa upana zaidi. Kwa hiyo iliyobakia ni jihadi na nia. Bado vitu hivi vitaendelea, nia haitakufa, bali itaendelea katika amali, kadhalika kuipigania dini ya Allah, jihadu fi sabilillah, na kila kitu kinakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo mkitakiwa kutoka, hakim mtawala akiwaita watu kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutakiwi kubaki. Inakuwa jihadi ni fardhu aini wakati utakapochaguliwa wewe na wewe. Idha stanfara al-imamu an-nasa, imamu atakapokuwa amewataka watu watoke na wewe ukachaguliwa, ni fardhu aini kwa wewe kutoka. Waliyu amri almuslimin, ile jambo katika mamlaka yake. Falyuadhdhin almuadhdhin, wa ba'da al-adhan nukammil alhaditha albaqi. Tayib, tukimalizia hadithi moja iliyobakia katika mlango huu wa nia. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, kwa sababu hadithi hii katika Sahih Muslim, katika kitabu al-Birri was-Sila, amesema al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Amr an-Naqid, hadathana Amr an-Naqid, Amr ibn Muhammad bin Bukayr, anaitwa Amr ibn Muhammad bin Bukayr, kunia yake ni Abu Uthman al-Baghdadi. Abu Uthman al-Baghdadi ni mtu thiqa hafidh, amefariki mwaka 232 Hijiria. Hadithi zake amepokea Bukhari, Muslim, Abu Dauda na An-Nasa'i. Bukhari, Muslim, Abu Dauda na An-Nasa'i. Kwa maana Imam Tirmidhi hajapokea wala Ibn Majah hajapokea katika sanadi zao kupitia kwa Amr an-Naqid. Qala hadathana Kathir ibn Hisham, Kathir ibn Hisham al-Kilabi, Kathir ibn Hisham al-Kilabi anaitwa Abu Sahl. Abu Sahl, sin ina fatha kisha ha ina sukuni, Sahl, kisha kuna lam mwisho. Ar-Raqi, Ar-Raqi nisba ya mji, nazilu Baghdad, aliishi mtu wa Raq au Riqa na ameishi Baghdad. Ni mtu thika, amefariki mwaka 207, wengine wanasema 208. Hadithi zake amezitaja Bakh, al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, inasema Bakh ishara, kwa sababu hizi kataja Bukhari andika kha, Muslim mim, Tirmidhi ta, Abu Daud dal, ndio istilahi wanazotumia. An-Nasa'i sin, Ibn Majah al-Qazwini qaf. Kwa ukiandika qaf, mtu wa hadithi ajua pana kusudia huyu Ibn Majah al-Qazwini. Ukiandika kha, wajua huyu ni Imam al-Bukhari katika sahihi. Lakini ikiandikwa sasa Bukhari, ikiandikwa ba kha bakh, ni kwamba hiyo ni Bukhari lakini katika Adabul Mufrad. Ikitajwa khat, tambua Bukhari ta'liqan. Ikitajwa za, Bukhari juzu al-qiraa. Ikitajwa ra, Bukhari katika raf'u al-yadayn. Maq, Muslim fi al-muqaddima. Sio? Faq, Ibn Majah katika tafsiri. Hizi ni istilahat ukizisoma tu ukiongea hapa kuna kusudia. Watu waweza kaandika kwa rumuzi tu, hadithi kataja fulani fulani fulani, lakini huo ni majina, kuna herufi tu pale. Kana huyu ni fulani na fulani na fulani na fulani. Istilahi za zamani hizo wamezitumia wakina Imamu Al-Mizzi na wengineo katika Tuhfatul Ashraf. Umeelewana? Kwa hiyo hadithi za Kathir ibn Hisham Al-Kilabi ametupokea Bakh, manake Al-Bukhari katika Adab al-Mufrad kitabu chake, na Mim Muslim, na hapa nyingine katika arba'a tu, arba'a nne, na kusudiwa Abu Tirmidhi, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. قال حدثنا جعفر بن برقان قال حدثنا جعفر بن برقان الكلابي vile vile kunia yake inaitwa Abu Abdullah Ar-Raqi vile vile, saduq yahim fi hadith az-Zuhri. Amefariki mwaka 150, ule mwaka aliozaliwa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ndio amefariki Jaafar bin Burqan. Kadhalika hadithi zake Bakh mim arba'a, yani al-Bukhari katika Adab al-Mufrad na Muslim na ashabu al-kutub al-arba'a, yani Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. An Yazid ibn al-Asam, kutoka kwa Yazid ibn al-Asam, jina lake inaitwa Amr ibn Ubaid ibn Muawiya al-Bukai. Al-Bukai kunia yake inaitwa Abu Auf, Abu Auf Kufi, na yeye ni mtoto wa dada yake Maimuna, ibn ukhti Maimuna, mtoto wa dada yake Maimuna ummu almu'minin. Huyo akimuona Maimuna ummu almu'minin ni khalati yake. Inasemekana kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hilo alithibiti, halijathibiti. Na yeye ni mtu thika, amefariki mwaka 103 Hijiria. Vile vile Bakh mim wa arba'a. Anasema an Abi Hurairah, napokea kutoka kwa Abu Hurairah الصحابي الجليل حافظ الصحابة عبد الرحمن بن صخر. Wametofautiana katika wanawachuoni kuhusu jina lake, pia kuhusiana na jina la baba yake. Hii kauli iliyo na nguvu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dawsi, ni mtu wa kabila la Daus huko Yaman. Amefariki Mwaka 58. Kuna ikhtilafu, wengine wanasema 57, wengine 58, 59. Lakini kwa ufupi ni kwamba yeye ndiye aliyemswalia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bibi Aisha amefariki mwaka gani? Amefariki mwaka 57 Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Unaelewa? Lakini aliyeswalia janaza la Bibi Aisha alikuwa ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo mpaka mwaka 57 Abu Huraira yuko. Sasa mkhtalifiana, je, amekufa 58 au 59? Hafidh as-sahaba alikuwa ni mtu ana hifdhi kali sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Arrafidha wanashangaa, inakuwaje mtu kakaa kipindi cha miaka 3 tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahifadhi hadithi zote hizo? Si ajabu. Lakini wao wana mpokezi mmoja katika wapokezi wa hadithi anaitwa nani? Jabir Jufi au nani? Yule Muhammad al-Baqir yule nadhani. Sasa mimi sikumuona kwa baba yangu isipokuwa siku moja tu. Lakini naye alikuwa amehifadhi hadithi 70,000. Sasa huyu mwenye hadithi hazifiki 5,000, tena 5,000 mwenye tikrari hazifiki 5,000, kakaa miaka 3. Tena kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu wenu mwana yule mtoto yule huyo shekhe sasa. Sasa mimi sikumuona isipokuwa siku moja tu kwa baba yangu. Kahifadhi hadithi kutoka kwa huyo baba 70,000. Mbona wenu ana nyingi hamumsemi? Sasa wao washangaa huku, kumbe kuna kubwa zaidi wao kunalo. Allahu almusta'an. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Abu Huraira ambaye amefariki mwaka 57 akiwa na miaka 78. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah hatazami sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, ili awalipe mema au awalipe maovu. Hatazami sura kwamba huyu ana sura nzuri kumpa dhambi tu hivi hivi, hapana. Au watu wataingia peponi kwa sababu wana sura nzuri na wengine watapelekwa motoni kwa sababu wana sura mbaya za kutisha. Allah subhanahu wa ta'ala hawalipi watu kwa sababu ya sura, kwa sababu yeye ndiye aliyoziumba hizo sura hizo. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, kwa sura kukupa wewe, kakupa yeye subhanahu. Kwa hiyo halipi watu kwa sababu ya sura zao. Inna Allah, hakika Allah, la yanzuru, hatazami, ila suwarikum, sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Madha ta'malun, mnatenda nini? Nyoyo zenu zimejengwa katika msingi upi? Mwafanya kwa ajili ya nani? Wafanya kwa ajili ipi? Kwa lengo gani? Na ndio maana utaziona aya zinazowasifu wenye kufanya amali njema, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan ibtighaa wajhi Allah, hivi yuriduna wajha Allah, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Kwa hiyo irada na ile ibtighaa, watafuta nini wewe, wataka nini? Hicho ndicho anachokiangalia Allah katika moyo wako, lakini pia angalia matendo yako. Usiseme wajua bwana imani iko hapa. Imani siri ya mtu, imani iko hapa. Sasa wewe utamhukumu vipi mtu? Sisi tumepewa namna ya kuhukumiana katika kidhahiri kilimwengu kwa sababu ya matendo ya dhahiri, na ndio maana watu waweza kupelekana mahakamani, yule atakayeleta vigezo na vielelezo akaleta ushahidi atapewa haki, hata pengine jambo likawa haliko upande wake, usawa hauko kwake, lakini tutahukumu kwa dhahir. Kwa hiyo sisi yetu ni dhahir, atakayetudhihirishia uzuri wa matendo yake tutamhimidi, atakayetudhihirishia ubaya wa matendo yake tutamsema vibaya. Haya mambo ya moyo haya tutakuachia wewe na nani? Na Mola wako akhira. Sisi tutakwenda kwa dhahir. Kwa hiyo ndio maana kuna hukumu zinajengwa kwa amali za dhahiri. Sisi tunahukumu kwa dhahiri tu, kuna hukumu zinapita kwa zile dhahiri za watu, lakini lau kama kila mmoja Atasema lakini mimi nia yangu nzuri, lakini mimi sikukusudia, mimi kusudia nia yangu nzuri kabisa. Sisi hatuchezi na nia za watu kwa sababu hatujui yaliyomo katika nafsi. Tutajua, tutaangalia kwa dhahiri. Kwa mfano, hata kwenye mahakama, wewe ukisema kumwambia mkeo nenda kwenu, jambo likapelekwa kwa kadhi, hii kwa dhahiri sio talaka, lakini kadhi atakuuliza wewe uliposema nenda kwenu ulikusudia nini? Mimi nilikusudia kwamba aende akapumzike tu, basi anakwenda kupumzika, hajaachika. Lakini pengine kwenye nafsi yako ulikusudia nenda kwenu kwamba ndio nimekuacha. Kwa hiyo hiyo nia yako hiyo itaachwa wewe na Mola wako. Pengine kweli ulikuwa umemwacha huyu, lakini tudanganya sisi. Sisi tutahukumu hii dhahir, lakini si mkeo, umeshamwacha mbele ya Allah, yeye ndo anayejua kwamba huyu bwana kumbe alikuwa nia yake amemwacha huyu mke, lakini huku kadanganya kwamba hajamwacha, akasema kwamba alimwambia tu akapumzike. Kwa hiyo hata zile talaka zinakuwa ziko za mafumbo na za dhahir. Ukimwambia nimekuacha, uwezi kwenda pale mahakamani ukasema mimi bwana nimemwambia nimekuacha, lakini sikukusudia talaka. Ehe, ulikusudia nini? Mimi nilikuwa nimekusudia kumtisha. Hiyo kutisha hiyo baki na wewe mwenyewe, lakini hii ni talaka. Kwa sababu nini? Kwa sababu sisi tuna hukumu dhahir. Zile alfadhi zinazojengwa kwa dhahiri ndizo zitakazochukuliwa. Hiyo nia yako hiyo njema mbaya utajua na wewe na aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hiyo usije ukajificha katika matendo kwa uchochoro wa nia. Alafu jambo jingine pia, an-niyatul hasana la taj'alu as-sayyi'ata hasanatan. Nia nzuri haifanyi jambo baya kuwa zuri. Wala taj'alu albid'ata sunnatan, wala nia nzuri haifanyi bid'a kuwa ni sunna. Kwamba sawa, lakini mimi nia yangu katika hili ni nzuri, kuhuisha jambo fulani. Sawa, lakini hiyo nia yako hiyo haitalifanya hili jambo baya liwe zuri. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hulipa kwa dhahir, hulipa kwa nia na amali, na sio kwa kutazama sura na maumbile ya watu na vipato vyao. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hiyo watu wajitahidi kutengeneza a'mal na nyoyo. Hapo kwenye nyoyo ndio kwenye shida. Na wengine hufanya irja, mtu afanye amal akamwambia hii nia, unajua hapa at-taqwa ha huna, sawa, taqwa ha huna, lakini bila amal. Kwa hiyo jambo haliendi namna hiyo. Na wengine wakwambia mtu amekufa kafir mathalan murtad, akamwambia huyu ni kafir murtad na kafir huenda motoni. Akamwambia vipi utamhukumu mtu? Utamhukumu mtu vipi? Anayehukumu kwamba anayekufa hali ya kuwa ni murtadi kwamba atakwenda motoni ni Allah. Sasa labda kama uamini Qur'an, lakini yule ambaye amekufa katika hali ya Uislamu, musliman mata musliman, amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, sisi hatuna werevu na ujanja wa kukata kauli kwamba huyu ni peponi moja kwa moja. Hakuna mwenye mamlaka hayo, wala hakuna mwenye mamlaka ya kusema kwamba huyu kwa yale matendo alikuwa akiyafanya huyu, hata kama kweli Muislamu, lakini huyu motoni, kwamba motoni moja kwa moja. Hakuna mwenye kibali cha kuingiza watu motoni na kuwatoa na kuingiza peponi, hakuna, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ila atakayekufa katika Uislamu akawa yuqimu sala, asimamisha swala na amesimamisha katika tauhid, tunamtarajia asa an yakuna min almuhtadin, huenda akawa ni katika wale walioongoka na tukuingia katika min alfaizin. Na pengine kama ni Muislamu lakini amekufa na madhambi, twaogopea pengine akawa katika ahlun nar kwa madhambi, lakini tunatarajia pia Kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa min ahli aljanna. Lakini atakayekufa katika usiokuwa Uislamu, basi huyo ni katika waliokula hasara na atakwenda motoni. Lakini leo watu mpaka hata mtu akiwa amekufa kafiri hasa si Muislamu, kumwambia huyu katika ahli nari, wewe utajuaje? Utajuaje? Kwani hiki kitabu tunachokifuata wewe hukiamini kinakusema? Huamini kwamba Qur'ani yasema hivi? Allahu almusta'an. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mwisho wa darasa yetu, na al-usbu' al-qadim inshallah tutaendelea na mlango unaofuatia, babu ma jaa fi at-tahdhir min al-bid'i wal muhdathati fi ad-din. Lakini tukisogea huko mbele tutakwenda haraka haraka kidogo.